Hii ni ziara yetu inaendelea katika mkoa wa Njombe, hususan katika wilaya ya Ludewa kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii mikubwa ya uzalishaji wa makaa ya mawe, lakini uzalishaji wa chuma katika mwaka huu inshallah Mungu akijalia iweze kuanza. Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma kama nikiwa waziri wa viwanda na biashara katika kushughulikia masuala yote yaliyokwama na tuweze kuyasukuma. Tumshukuru Mheshimiwa Rais amekwamua mambo mengi hivi sasa. Na leo hii hapa eneo la Liganga, manake watu wanachanganyaga Liganga na Mchuchuma, nadhani ni kitu kimoja. Waliosoma au wanaopitia vitabu peke yake wanajua kwamba Liganga na Mchuchuma ni kitu kimoja, kumbe ni vitu viwili tofauti. Eneo la Mchuchuma eneo lake linahusiana na makaa ya mawe, lakini eneo la Liganga ndio hii tuliopo ni eneo lake maalum kwa ajili ya chuma. Sasa hapa ni eneo ambayo ni workshop maalum kwa ajili ya kazi ya uchongaji. Wakati huo unafanyika utafiti, ilikuwa inafanyika hapa, na hii ni baadhi ya mitambo ambayo bado inafanya kazi, bado mipya, kwa sababu imetumika ndani ya kipindi kifupi. Matarajio yetu ni kwamba tuhakikishe mwaka huu ikiwezekana tuanze kazi. Sasa hivi tunamalizia hatua za mwisho za kuona jinsi gani sasa mipango yote ikae vizuri, basi swala la uchimbaji wa chuma ambao ni kati ya serikali na mdau wetu kuweza kuhakikisha kwamba kazi hiyo ifanyike, ianze kufanyika. Binafsi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu toka aingie ameonyesha jinsi gani anataka nchi yetu kuikwamua kiuchumi na hasa kutumia chuma. Mnafahamu malighafi ya chuma ndio muhimu sana katika swala zima la kupata ujenzi wa maeneo mbalimbali, madaraja, barabara, majengo, lazima utumie nondo na vyuma vingine. Na hata ujenzi wa mitambo mbalimbali lazima inahitaji chuma. Kwa hiyo sasa hii ndio itakuwa ni ukombozi wa kwanza kwa sisi Tanzania kuweza kuzalisha chuma chetu wenyewe, na maana yake tukizalisha chuma chetu yote tutaondokana hata ni changamoto. Sasa hivi tunasikia kwamba swala la chuma chakavu, watu wanaharibu miundombinu kwa ajili ya kutafuta chuma chakavu kupeleka katika viwanda vya nondo. Maana yake tunakokwenda sasa tutakuwa tumepata chuma chetu, na mwisho wa siku ni kwamba kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo binafsi ziara inaenda vizuri, nishukuru sana uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa Anthony Mtaka kwa kuratibu zoezi hili, lakini mkuu wa wilaya wa Njombe mjini ambaye leo anamwakilisha mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa wilaya wa hapa Ludewa, hakika wanafanya kazi kubwa sana kushirikiana na viongozi wote wa chama, lakini wataalamu wote na wadau wote wa serikali na sekta binafsi. Binafsi nimefarijika, ziara inaendelea vizuri, na hivi sasa tunaenda kupanda mlimani ambao wengine wanajua kwamba ni sehemu ukisikia Liganga maana yake ni mlima maalum wa chuma, ndio tunaenda kuangalia jiwe maalum la chuma ambalo limehifadhi chuma, tunaenda kutembelea sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sasa kazi inaanza ya kupanda mlimani, tupimane ubavu hapa, nani afya inatosha kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Twendeni jamani site. Mama Samia oye! Oye! Uchumi wa viwanda oye! Oye! Liganga na Mchuchuma oye! Oye! Hili ni zoezi maalum kwa ajili ya kutembelea maeneo ya uwekezaji mkubwa nchini mwetu Tanzania, hasa katika mradi wetu wa chuma wa Liganga, na mnakumbuka kwamba mradi huu unaitwa Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kazi maalumu kwa ajili ya kufumua uchumi wetu kusonga mbele kutumia chuma na pamoja na makaa ya mawe. Bahati nzuri hapa tumefika katika safu za milima, mlima wa Liganga ambapo mlima huu una utajiri mkubwa wa chuma. Lakini kushoto yake kuna mlima wa Maganga Matitu ambapo maeneo haya yote Tanzania inaenda kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya uzalishaji wa chuma. Furaha kubwa ni kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imejielekeza kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zetu tulizokuwa nazo kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Tumeona kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa takriban shilingi bilioni 15.4 ulipaji wa fidia kwa watu wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Na bahati nzuri sasa hivi tunaenda katika mchakato wa mwisho kuhakikisha kwamba sasa uchimbaji wa chuma unafanyika nchini mwetu. Timu ya wataalamu wetu iko uwandani hivi sasa, wanamaliza masuala ya majadiliano ya mwisho. Mwisho wa siku ni kwamba uwekezaji huu sasa wa uzalishaji wa chuma uweze kufanyika. Tufahamu kwamba uzalishaji wa chuma ni msingi mkubwa wa viwanda vyote Tanzania na ujenzi wa uchumi. Tunafahamu ujenzi wa madaraja, ujenzi wa reli, ujenzi wa majengo, wote unategemea swala zima la upatikanaji wa chuma. Viwanda vyetu sasa hivi tunatumia scrap metal. Sasa upatikanaji wa chuma cha hapa utasaidia sana ujenzi wa uchumi wa nchi yetu.